Yaani sielewi chochote yani mimi nahitaji penzi tu.
Ah, bana.
Please baby, please.
Maneno gani haya lakini?
Oh, baby, fanya hivyo bwana.
Ah, bana.
Mbona hivyo? Oh.
Ah,
Safi tu haya eh.
ah, bana.
Please baby, fanya hivyo.
Ah, bana, mpenzi wangu, lakini angalia na maneno yenyewe yalivyo.
Oh baby, fanya hivyo mami, mbona hivyo eh?
Ah,
Mbona sehemu sahihi tu hii. Eh?
ah, bana.
Relax mami.
Ah,
Ah.
ah,
Jamani,
bana.
hamkatazwi kufanya mapenzi, kwa maana kufanya mapenzi ni haki ya kila mwanadamu, lakini kila jambo lina sehemu yake. Hapa ni njiani, hapa watoto wanapita hapa. Mnadhani mnawafunza nini watoto kwa hiki mnachokifanya, zaidi ya kukiharibu na kukibomoa kizazi kinachokuja? Mapenzi siyo vita, mapenzi siyo ugomvi, alikadhalika mapenzi siyo uhasama. Mapenzi ni maliziano, na hakuna jambo zuri katika mapenzi kama kufanya mapenzi wote mkiwa mmelizia, kwa maana kila mtu ananyumburika, kila mtu anacheza kwenye nafasi yake vile inavyotakiwa. Utakuta mkono upo Sauzi, utakuta mguu upo Europe, utakuta shingo lipo Lagos, utakuta kiuno kiko Bongo Dar es Salaam eh? Na kwa kitendo hiki mnachokifanya ndipo unapokamilika usemi usemao ya kwamba mapenzi ni upofu. Wacha niwaambie kitu kimoja, siku zote utaratibu haumfuati mtu, bali mtu ndiye anayefuata utaratibu. Na mkiona mmeshindwa kufuata utaratibu basi subiria utaratibu kufate. Hebu tafuteni sehemu ambayo inaendana na tukio lenu, mwende mkaenjoy, mkapeane mahaba na mahabuba, wote mkiwa mmetulia, wote mkiwa mmelizia pasipo shubiri wala pupa. Ah, mapenzi